Wawaniaji urais nchini Marekani Donald Trump na Bi Hillary Clinton wamechuana mara ya mwisho kwenye mdahalo wa runinga.
She should never have been allowed to run for the presidency based on what she did.
Katika mdahalo huo, Trump amekataa kusema iwapo atakubali matokeo ya uchaguzi ikiwa atashindwa.
Fortunately for them, I think the voters are seeing through it.
Awali, Trump alisema matokeo yamechakachuliwa. Bi Clinton kwa upande wake amesema fikra za Trump ni mazoea inayozua hofu.
She should be allowed. This is how Donald thinks. And it's funny, but it's also really.
Mdahalo huo watatu ndio wa mwisho kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba 8.
Hold on, folks.
Ukraine na Urusi zimekubaliana kuhusu mpango wa kumaliza mzozo kati ya Ukraine na waasi wanaoungwa mkono na Urusi mashariki mwa nchi hiyo. Ni baada ya mazungumzo kati ya Kansela Angela Merkel na viongozi wa nchi hizo. Polisi aliyepigwa risasi kusini mwa Ujerumani amefariki. Alijeruhiwa pale mwana itikadi kali aliwashambulia polisi kadhaa jimboni Bavaria wakati walifanya msako katika nyumba yake. Idadi ya sokwe aina ya grouse imepungua zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watafiti wanasema sokwe 3800 pekee ndio waliosalia mbugani. Kufikia mwaka 1996, Kongo ilikuwa na sokwe hao 17,000. Inahofiwa huenda sokwe hao wataangamia kabisa miaka 5 ijayo. Ni miaka 5 sasa tangu kukamatwa na kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, lakini nchi hiyo ingali inakumbwa na mzozo wa kisiasa. Serikali ya muungano inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa imeshindwa kuyadhibiti makundi ya wapiganaji na wanamgambo wenye itikadi kali.